Kila kitu nishamaliza bosi wangu, kwa hiyo haina tatizo, haina shida. Kwa hiyo naomba tu niende.
Ah, alafu kuna kitu nataka nikwambie.
Ah, yes, niambie.
Unajua ni kijana mzuri, alafu wewe maisha unayoishi hata endani na wewe.
Ah, mimi bosi nilikuwa tu naomba tu ni yani unipe tu.
Mbona kama unaniogopa tena?
Ah, hamna bosi, sikuogopi.
Sikia nikwambie kitu. Sawa, chaguo ni la kwako. Mimi nipo tayari kufanyia kitu chochote utakachokitaka.
Ah, bosi sikiliza. Mimi naomba tu nilipe pesa kwa ajili ya kazi ambayo ilibaki ile pesa ambayo ilibaki ili niweze kuendelea na shughuli nyingine.
Kwa hiyo ofa yangu nayokupa uitaki.
Hapana bosi, mimi siwezi kudharau, ila nani tu nimekuja hapa ili unilipe tu pesa ambayo nilikuwa nimemaliza hii kazi ili niweze kwenda bosi wangu.
Mimi najua wewe kwa sababu gani nafanya hivyo.
Hapana bosi.
Unajua juzi ndo nimekiona kile kimwanamke chako eh? Yaani mwanamke kama yule epo zafu. Mbona kama ni vitu viwili tofauti ya ndani yani?
Mimi nafikiri bosi, labda tungezungumzia tu kuhusu kazi.
Mimi si nakwambia tu ukweli, kimwanamke kimekauka. Hivi pale si unakutanaga na mifupa tu eh?
Hapana bosi. Bosi, naomba tu nilipe ile pesa. Au basi labda niende afu utanipa taka.
Sasa sikia nikwambie kitu. Mimi naona nimeshaongea lakini hatuelewani. Ila sasa hilo jukumu nakuachia wewe. Mimi nitakufanyia kila kitu unachokitaka wewe. Sawa eh?
Hapana, hapana bosi. Bosi, naomba bosi nilipe.
Umenielewa?
Nini utakufa na presha?
Unanichanganya nikasema sijui kitu gani kimekuja.
Mbona na mawazo mume wangu, nini shida?
Na kwanza mbona ukivaga hivi unapendezaga?
Umeanza shida zako naye.
Nimeanza shida zangu nini? Mimi naona kama nikarudie sasa hizi nilipata appetite.
Eh, uchoki.
Ndio. Kimoja. Sasa hichi kina Wewe fanya uzungu uzungu wako mimi ndo unanichanganyaga. Hii jinga hichi. Kione kwanza. Hebu njoo kwanza hapa. Do. Nilibahatika. Ha, niambie.
Nakupenda peke yako. Mbona kama unawazawaza, unawaza nini?
Ah. Na mtu mmoja akanivuruga huko naona hata sio.
Nani?
Lakini haina shida mke wangu bana. Vitu haya mambo ya kiume.
Eh, ndio unasemaga hivyo mambo ya kiume.
Ndio. Basi, nataka kunani, nataka kununa tena.
Sasa mume wangu, ngoja nikanunue mafuta kula, nije nikupikie chako hapa.
Ndio. Basi hapo mimi ndo nakonivuruga.
Naomba unisaidie kumwaga hayo maji huko ndani kwa sababu nimeshindwa kuibeba hiyo ndoo nzito sana.
Wewe najilegeza, kina deka hichi na huko vile umeniona ndo ulivyo umeshindwa.
Hamna.
Wewe unabebaga wewe mwenyewe ndoo ya maji.
Eh, jamani sasa unisaidie.
Ah, nenda kachukue hivyo nani basi, fanya haraka basi. Basi ununue hata na umeme wa buku tuje tuangalie nani tamthilia.
Basi sawa.
Haya, jua kali nataka ianze, fanya haraka bana tuje kuiangalia. Sasa ndo unaenda hivyo hivyo, si unabadilisha? Kajiki mwanamke ne.
Oya brother, vipi? Eh? Uoni?
Samahani dada. Samahani sana.
Hivi wewe una akili timamu kweli?
Hapana dada, samahani sikukuona. Unajua nilikuwa natoka ndani.
Ukuona nini yani au macho uliopewa mawili uone ambacho ukioni wewe ni kipi hapa?
Dada samahani, yaani unajua nilivyokuwa natoka ndani nimetoka hivi. Kwa hiyo nilipokuja kutu kumwaga sikukuona dadangu, samahani.
Kwa hiyo thamani yako inanisaidia nini mimi?
Lakini okay, basi nisikilize, usiongee sana basi dada.
Sio nisiongee sana.
Nakuomba.
Unajua nilikuwa naenda wapi?
Nakuomba dada. Hapana dada, sijui. Nakuomba samahani sana. Mimi nitazifua hizo nguo, nitakunyoshea hapa, naweka pasi kwenye mkaa.
Unajua umenipotezea masaa mangapi ya kubaki hapa kwako ukapiga pasi. Hivyo kaka unajiongeza kweli?
Dada samahani, naomba tu nisamehe, ni tatizo dadangu. Ni emergency, sikupangilia, sikuzamilia. Kwani mimi nakufahamu dadangu?
Hata kama hayo matatizo yako ndio uniletee mimi.
Okay fine, basi nakuomba dadangu. Subiri hapa nikupe nguo ubadilishe then ni nani chapter.
Tena ufanye haraka, ukinichelewesha utanilipa fidia huko.
Okay sawa dadangu, sawa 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 sawa.